Na uliona alifungulia boda. Alafu kidogo kidogo unasikia ID sasa zinapeana free. Hapo ndio wana plan rigging. Ana ground sababu boda boda wameenda, mama mboga wameenda, working class wameenda, mlima imeenda. Hata I wonder with Jakom. Jakom huyu mtu alikushinda na 200,000 votes peke yake. Na 4 million people wamemwacha. Why will you support this guy? In fact, if this was the time Jakom angeenda against Ruto. Kwa sababu yeye ange maintain ile namba yake. So hana Gen Z, hana working class, hana watoto wamekuwa affected na new funding model of education. Amelose watu wengi sana, hata wale ambao wamepoteza relatives kupitia poor health sector ya SHA. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwa brainwash. Na usije hapa sijui nini na wauma watu wa serikali tukipinga serikali. Mbona hii kitu inawauma? Nini hii inawafanyika vizuri? Simkuje hapa mtuelezee nini inafanyika vizuri. Sisi pia tuwasikize. Na msikuje hapa na kizungu nyingi. Sisi hatukusoma sana. Niende shule na Ruto ameharibu masomo. Kama ni kurudi shule, watu kama Oscar Sudi wanafaa warudi shule. Kwa hivyo tumesema pole tena kwa Elachi, lakini next time asiongee vibaya wakati watoto wengine wanakufa. Eti watoto wa watu wamekufa, unawaambia kama hutaki kuwa Kenya ama uende. Malipo ni hapa hapa duniani. There is power in the tongue. And by the way, there is power in the tongue. We never cried when Chebukati died because of what he did. Now, based on Elachi's utterances concerning our abducted children and those who lost their relatives, we cannot tell her sorry. We can't tell her sorry because hundreds of children got lost. Some died on the street through bullets. Alafu naambia wengine wenye wamebaki hai eti kama hamtaki kuwa Kenya muame. Mungu pia alimsikiza, kijana yake pia amehama. Lakini we know death ni mgeni ambaye hakuna mtu anayetarajia na hatujui kesho itakuwa wapi. Kwa hivyo shida ikitokea kwa mwenzako, jambo kuu ambalo unafaa kutekeleza ni kumfariji na kumwambia pole, lakini kumkejeli na kumtusi, kumrushia maneno ambayo hayafai ni kitu kinaonyesha ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa utu wa binadamu wa kawaida. Na kama nature has balanced the situation, let's rest that case there. Hata mtoto wa Atwoli alilia akasema mheshimu baba yangu. William Samoei Ruto, watoto pia bado wanangoja chapati. Hatujui hizo chapati zilikuwa printed ama zilikuwa manufactured ama photocopied. Kwa hivyo tunajua wewe ni muongo na hakuna kitu kizuri kitatoka kwako. Wakenya, tuchukue kura.